Kwa sababu alikuwa ananipenda. Na mimi nilimpenda sana. Nikaishi naye hivyo hivyo. Lakini Mungu tena akamchukua. Tulihangaika hapa na pale. Yaani walikuja wakaja wakaja, yani takriban wakafika kama 8.
Kwa kawaida kila kiumbe ana haki, wajibu na uhuru wa kupenda na kupendwa. Haijalishi ni binadamu, mnyamapori, ndege au mdudu. Viumbe wote tumeumbiwa kupendwa na kupenda. Na unapozungumzia vitu vyenye nguvu zaidi kwenye hii dunia, mapenzi ni mojawapo ya kitu chenye nguvu, kwa sababu mapenzi yanaweza kutenganisha watu, kuunganisha watu, kuleta furaha na kutoa maana katika maisha. Na wakati mwingine mapenzi yanaweza kuwa na nguvu zaidi kuliko pesa, kwani yanatoa hisia za rohoni na huruma. Lakini mapenzi pia yanaweza kuleta maumivu na changamoto kuliko kitu chochote. Mapenzi yanaweza kuponya hata maumivu. Kwa maana hiyo, naweza kusema kwamba mapenzi ni kitu kizuri sana ambacho kinaweza kukosa mfano. Lakini vipi inapotokea mtu huna uwezo tena kuwa kwenye mahusiano, na sio kwamba umependa kuwa hivyo? Ni binti aliyejikuta hana uwezo tena kuwa kwenye mahusiano. Badala yake alijikuta ni mtu wa kulia, kusononeka na asiye na furaha tena, huku akifikiria namna alivyolazimika kuishi katika maisha hayo yenye maumivu makali sana. Basi mimi ni mtu mwenye maumivu sana moyoni. Nimeshakata tamaa tayari. Ndoto zangu zote zimezima. Nilitamani siku moja nije kuwa na familia yangu, ya mume wangu na watoto wetu, lakini haitokuwa hivyo tena, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye yupo tayari kuanzisha familia na mimi. Mpenzi mtazamaji wa Iconic, baada ya kupata taarifa kumuhusu binti huyu, tuliamua kufunga safari ndefu hadi eneo hili anapoishi binti huyu na familia yake, na tulipofika tulifanikiwa kukutana naye na tukaweza kupata wasaa mzuri wa kuweza kuongea naye kwa kina. Karibu tumsikilize.
Mimi kwa majina naitwa Suhaila Joseph, natokea Tanga na nina umri wa miaka 24.
Tanga sehemu gani?
Tanga Muheza.
Okay. Tulipofika hapa tuliweza kupewa stori yako kidogo, uliweza kutuambia kwamba una kisa ambacho sio cha kawaida katika jamii. Kwa ndio maana tukaona tufunge safari tuje tukutafute ili uweze kutudhihirishia wewe mwenyewe, utuambie nini ambacho kilitokea ambacho kimesababisha mpaka sasa hivi wewe upo katika hali hiyo ambayo upo nayo sasa hivi.
Mimi nilivyokuwa nasoma, kusema kweli, nilijihusisha na mahusiano. Pale nilivyokuwa form 3, form 4, nilikuwa katika mahusiano. Na mwanaume wangu wa kwanza kunitongoza alikuwa ni mwanafunzi mwenzangu.
Ndio.
Tukawa katika mahusiano, tukadate. Mwisho wa siku nashangaa tulipofika tu miezi 3, yule mwenzangu akatoweka, yani akapoteza maisha.
Na alivyofariki wewe ulihisi labda ni hali ya kawaida tu au ulihisi labda pengine kuna mkono wa mtu au yaani wewe uliichukuliaje ile alivyofariki?
Yani alivyofariki, kusema kweli mimi sijachukulia, yani alifariki tu nikadhani ni hali tu ya kawaida. Like
Baada ya hapo, baada ya kuwa amepoteza maisha huyo, je, ulikaa baada ya muda gani ukaja kuingia tena kwenye mahusiano?
takriban ni kama mwaka, kwa sababu nilivyokuwa form 3 alivyokufa, form 4 sijahusiana tena na mambo ya mahusiano. Nilivyomaliza tu shule ndo nikawa katika hali ya mahusiano. Kipindi hicho nishamaliza shule.
Baada ya hapo sasa mahusiano yako yaliyofuata yalikuwaje?
Ni hivyo hivyo tu, kwa sababu mtu mwingine ambaye aliwahi kunitongoza ni anaitwa Peter. Na huyo Peter aliponitongozaga tu hakuchukua muda mwingi.
Alikuwa kwa hiyo inakuwa ni baada ya kuwa naye tu akisha kutongoza ukishamkubalia, au ni baada ya kufanya naye mapenzi ndo hicho kitu kinatokea?
Yaani ipo akishanitongoza, tukishashiriki tu, anatokea tu anapoteza maisha.
Oh, pole sana.
Asante.
Kwa hiyo sasa baada ya huyo Peter kufariki, ilikuwaje tena?
Nikaona napo sijachukulia sana manani kwa sababu ni mtu wa pili. Kwa hiyo nikachukulia tu simple.
Ukachukulia bado ni kawaida tu kwamba pengine ilikuwa mipango ya Mungu labda kuna.
Bado tu ni kawaida. Pengine ni mipango ya Mungu. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, akinifuata tena mtu mwingine. Alinifuata tena mwanaume wangu wa tatu. Tukaishi, tukaishi, huyo alikuwa amepanga sehemu. Kwa hiyo mimi niliamua kutoka kwetu kuelekea kwake. Kwa hiyo nikaishi naye kwake. Hatimaye yani tumekaa kama takriban miezi 5.
Akapoteza maisha.
Pole sana.
Asante.
Kutoka Peter mpaka huyo hapo ambaye amefariki. Je, ilikuchukua muda gani mpaka ukaja kuwa naye na mahusiano na huyo?
Kwa kweli mimi sikaagi sana. Yaani sikaagi sana katika kuwa single, yani hivyo. Yaani ilichukua kama miezi miwili nikapata tena mtu mwingine.
Kwa hiyo bado ulihisi tena ni hali ya kawaida au kuona kwamba mbona kwa nini inakuwa hivi, au ulikuwa bado unahisi kwamba ni kitu cha kawaida?
Kwa kweli nilikuwa najiuliza sana maswali. Kwa nini natokea hivi? Kwa nini natokea hivi mimi? Nikawa najihisi kweli kama na mikosi.
Kwa hapo baada ya huyo mtu wa tatu kufariki ndo kawa unajihisi kama sasa naweza nikawa na mikosi. Baada ya hapo ikawaje?
Baada hapo alikuja tena mwingine. Kusema kweli nilikuwa hadi naogopa.
Ukawa unaogopa sasa.
Naogopa hata kumuingiza, yaani kumkubalia kama kweli nampenda. Kwa sababu nilikuwa nahisi nikishashiriki naye tu ataweza kupoteza maisha kijana wa watu.
Hapo mtaani labda watu walikuwa washajua.
Kuna baadhi ya watu wangu wa karibu nilikuwa nawahadithia hilo swala, lakini kuna wengine walikuwa hawajui kwa kweli.
Pole sana dada.
Asante.
Kwa baada ya hapo ikawaje sasa?
Baada hapo yani walikuja wakaja wakaja, yani takriban wakafika kama 8. Huwezi amini kakaangu, wote walipoteza maisha.
Na kutoka huyo wa nani watatu, huyo alifuata, ulisema kwamba ulikuwa na wasiwasi sana kuwa naye. Je, nini ambacho kilikusukuma sasa mpaka ukasema kwamba bora tu niwe naye, au tu kusema kwamba yani kukaa labda maisha ya kuwa single uliona yani haikupendezi au huvutiwi na hayo maisha, ndio maana ukaamua tu ngoja niwe naye vitu vyote vile itakavyokuwa, au?
Kwa kweli yule kijana alikuwa na anavutia na nilitokea sana kumpenda. Kwa nikaona tu ni heri tu nimkubalie tuwe tu katika mahusiano. Nikaishi naye hivyo hivyo, lakini Mungu tena akamchukua.
Pole sana.
Asante. Tulihangaika hapa na pale, nikawashirikisha wazazi wangu, tukahangaika kwa mashehe, kwa mapadri, kwa waganga. Nilipoteza hela sana.
Pole sana. Kwa hiyo sasa tangu kipindi hicho, je, ulishawahi kusema kwamba ulishawahi kufikiria labda mimi labda tu nisiwe kwenye mahusiano kwa sababu sasa kila mtu anayekuwa naye anafariki, basi mimi nisiwe kwenye mahusiano? Je, hiyo ulishawahi kufikiriaga hivyo
Nilifikiria sana,
na ukaamua nini baada ya kufikiria?
niliamua, huwezi amini, nilitaka hata kujiua mwenzenu.
Pole sana. Pole sana dada.
Asante.
Mtu wako wa mwisho ilikuwaje?
Mtu wangu wa mwisho nilijitahidi kuhangaika naye ili mradi tusolve hali hii, lakini haikuwezekana
Kwa hiyo mtu wako alikuwa anajua kabisa kwamba una tatizo hili, lakini bado aliendelea kudate naye.
kwa sababu alikuwa ananipenda nami nilimpenda sana.
Je, ulishawahi kujaribu labda kusema kwamba hebu ngoja nijaribu kukaa na huyu mtu labda nisifanye naye mapenzi lakini niwe naye? Ulishawahi kujaribu na matunda gani labda?
Kwa kweli wanaume mimi naowapata, yaani sijui nisemaje, wanaume naowapata sijui wanakuwaga wananitamani, sijui wananipenda, lakini haikuwahi kutokea hiyo issue kusema labda nikae naye mtu katika mahusiano alafu nisidate naye, hapana, sijawahi.
Je, wazazi wako wanalizungumziaje hilo swala sasa?
Wazazi wangu wamehangaika, wamehangaika huku na kule, lakini hawakuweza naye kutatua.
Pole sana.
Asante.
Kwa sasa hapa mtaani kuna watu ambao
Yaani watu wote washajua kwamba wewe una tatizo hilo au kuna ambao hawajajua na bado wanakufuata?
Asilimia nyingi ya watu wa hapa wanajua, na kuna wengine wananiogopa kabisa.
Pole sana.
Asante.
Kwa wanaogopa yani hata kukaa karibu na wewe, wanahisi labda wakikaa na wewe pengine unaweza ukawa sio ukawa na mikosi mingine tofauti na huo. Pole sana dada.
Asante.
Kwa sasa hivi upo kwenye mahusiano au upo single?
Kwa sasa hivi nipo single.
Inasababisha.
Yaani ni hivyo. Yaani labda nitoke tu hapa katika kijiji hichi, niende kijiji chingine labda ndio nitapata wanaume, lakini wanaume hapa hata ikitokea mgeni amekuja akiwauliza tu wanasimulia historia yangu ya maisha.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo hii imekuathiri vipi wewe sasa katika maisha yako ya kawaida, yani majirani na watu ambao unaishi nao karibu, yani imekuathiri vipi? Kwa hiyo hali.
Kwa kweli nimetokewa kuchukiwa na watu wengi sana, hasa hasa wavulana. Kusema kweli nimetokea kuchukiwa. Na mimi hali hii imenitengeneza kuwa mkimya. Yaani naweza nikakaa tu nisijisikie kuongea, nikakaa tu hivyo.
Umesema ulishawahi kutamani kujiua. Nini ambacho kilikufanya sasa ukasema ah, ngoja mimi niendelee kuishi tu? Ulifikiria nini mpaka ukasema ngoja niendelee kuishi? Kwa sababu ulisema ulikuwa ushafikiria hata kujiua.
Ni mamangu. Mamangu alikuwa ananitia moyo sana. Mpaka leo hii mamangu yupo pamoja na mimi. Ananiambiaga ipo siku tu Mungu atanisaidia.
Pole sana.
Asante.
Unasema kwamba labda utoke kijiji hiki uende kijiji kingine ndio unaweza kupata labda mtu. Kwa hiyo bado unafikiria labda uendelee kujaribu, pengine inaweza ikawa ni bahati yako, unaweza kukutana na mtu ambaye mkaishi tu vizuri.
Ndiyo, mimi imani hiyo ninayo.
Kwamba siku moja unaweza
Siku moja naweza nikaa katika mahusiano ambayo tutadumu milele mimi na mwenzangu.
Pole sana.
Asante.
Pole sana dada. Yaani ulishawahi labda kuamua kwamba bwana mimi kwenye mahusiano sasa hivi basi, lakini baadaye ukaja ukabadilisha tena maamuzi?
Yeah, nilipofika mwanaume wangu wa tano, wa sita, alivyokuja kunifuata, kusema kweli nilikata tamaa. Lakini ikafika stage nikakubali tu. Kwa sababu mimi mwanamke. Ipo hivyo.
Umesema kwamba ulikuwa umeamua kabisa kwamba mimi sasa hivi sitaingia kwenye mahusiano, lakini baadaye ukaja ukashindwa kuvumilia ukaingia. Je, nini ambacho kilikufanya ukaingia tena kwenye mahusiano?
Yaani sijui niseme ni tamaa tu za mwili, lakini ninajikuta tu hivyo, siwezi kuwa single. Japokuwa ni wale watu wanaonifuata asante mmoja naonea huruma, lakini najikuta tu hivyo.
Lakini hapa Tanga inasemekana kwamba huku Tanga ndo huwaga kuna watu wengi sana wa tiba asili, na nikimaanisha kwamba kuna waganga. Je, wameshindwa kukutibia au hujazunguka sana kwenye kutafuta dawa kwa waganga?
Yaani huwezi amini kakaangu, nimezunguka sana huko kote, nimemaliza, lakini hamna solution ya hilo tatizo. Hakuna. Nikisema hakuna namaanisha.
Kwa sasa hivi wanafikiria nini sasa kuhusu maisha yako?
Kwa kweli mimi nilikuwa naomba tu kama kuna uwezekano kunisaidia mimi, nisaidie jamani.
Una kipi cha kuiambia jamii ambacho sija kuuliza ila wewe unatamani uweze kuongea, labda nini ambacho unatamani kuongea?
Yaani mimi naweza nikaambia wasichana wenzangu, hata wavulana, hata wakaka, kama kuna mtu anapitia hali kama ninayopitia mimi, asijali, awe mvumilivu tu, yataisha.
Mungu atamsaidia. Na naamini tutatoka katika hali hii, tutakuwa salama.
Lakini ulishawahi kupata mtu yani ambaye labda mganga au shehe au mchungaji labda uliona kabisa kwamba ana mwelekeo wa kukusaidia labda ikawa tofauti?
Yeah. Kwangu mimi ni watu wengi sana naowafuata. Sio kwa sababu walikuwa wanataka niwape hela. Sana sana kwa waganga. Nilihangaika kwa waganga. Yani wananipa moyo kabisa. Kama tatizo lako linaisha, kuwa na mwanaume yoyote jiachie. Lakini bado tatizo bado linaendelea.
Kwa mpaka sasa hivi unatamani kuwa kwenye mahusiano, unatamani kuwa kwenye mahusiano?
Kwa sasa hivi kwanza nisubiri kwanza. Nisubiri kwanza.
Sasa hivi umeamua kusubiri sasa, pengine labda mpaka upatiwe matibabu, labda upatiwe msaada ndio uweze kuingia tena kwenye mahusiano.
Yaani nipatiwe msaada. Na niamini kweli huu msaada unaweza ukanisaidia.
Kwa hiyo kwenye hili swala wazazi wako wana support yani kwenye kutafuta nani matibabu kwa asilimia ngapi yani?
Kwa kweli babangu amenisupport, lakini aliishia njiani kwa kukata tamaa. Ila namwamini sana mama yangu. Mama yangu hadi leo hii bado ananisupport. Ananitia moyo.
Pole.
Asante.
Waambie sasa watu ambao wanakutizama, labda kuna labda watu ambao wanazijua tiba labda au wanalijua hilo tatizo wanaweza kukusaidia, waambie chochote wakusikie.
Kwa kweli mimi nahitaji msaada wenu. Kama yoyote yule ambaye alimkuta tatizo hili na akapata msaada sehemu yoyote, mimi nipo tayari kwa gharama yoyote, ili mradi niweze kuishi kwa amani.
Maisha ni safari ndefu sana. Ingawa ni kweli baadhi ya mambo yanatokea kwenye maisha yetu kwa ajili ya kutufundisha na kutujenga kwa ajili ya maisha ya baadaye, lakini pia mikosi na upendo havijawahi kuwa na kipimo cha kisayansi, na ndiyo maana hatuna budi tu kuvipokea na kuishi navyo, japo wakati mwingine mateso yanazidi na kuwa maumivu kwetu. Hadithi ya msichana huyu inatufundisha kwamba pamoja na maumivu, changamoto kwenye maisha ya mahusiano, lakini bado mahusiano ni kitu muhimu sana katika maisha, na kama umepata nafasi ya kupendwa na mtu, basi muheshimu sana huyo mtu, kwa sababu wapo ambao wanatamani kupata nafasi kama hiyo hata kwa dakika chache tu, lakini hawana uwezo huo tena. Pia hadithi hii inatoa maswali mengi zaidi kuliko majibu. Je, wewe mpenzi mtazamaji wa Iconic, una kipi cha kumshauri binti huyu? Tuandikie kwenye komenti na yeye ataisoma. Asante kwa kutazama, na mimi ni Justin Barabara. Kwa ridhaa yako na kuonesha upendo wako kwetu, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu, na kwa kufanya hivyo utakuwa umeonyesha upendo mkubwa sana na sapoti yako kwetu. Karibu tena kwa video zijazo.